Uvira News TV kwa ajili yako.
Asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV. Niite Abubakari Kashindi Kamwanya kwenye kipindi chenu cha Tujuze, kipindi ambacho kinaletwa nami kinapeperushwa hapa kuna Uvira News TV. Leo kama jinsi unavyoona nyuma yangu patashika heka heka, watu wanavyokuwa wakifindana foleni, jinsi unavyoona huko ni katika hali ya kuweza kuandaa maandalizi ya sikukuu ya mwaka mpya mwaka 2025. Leo tu nikukumbushe mdau kwamba ni tariki 31 Disemba ya mwaka wa 2024. Hapa tuko Uvira kati ambapo ni kunaitwa ni Mlongwe Msoko Zairwa zamani, kwa sasa inaitwa ni soko Kongole, ambapo tunakuja kuona pirika pirika za watu wa Uvira wanasherekea vipi hiki kitu ambacho kinakuja kesho, sherehe kubwa ambayo inakuja kesho ya sikukuu ya mwaka mpya. Tuambie kwenye session comments hapo chini kwamba kwenu mmesherekea vipi, na sisi tunakuja kujuza Uvira wamesherekea vipi na wadau watazamaji wa Uvira News TV. Usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel hii ya Uvira News TV. Niite AOG, nyuma kamera Moses Majaga Yope. Asante. Be ready, tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Asante.
Unatazama Uvira News TV. Asante.
Naam, kama jinsi unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, na hapa tumepata fursa ya kuweza kukutana na mojawapo ya watu wa nyumbani ambao wanajulikana sana, lakini sitapata fursa kumtambulisha, hawezi kujitambulisha peke yake ni nani na anahusika na nini hapa katika mji na tarafa la Uvira. Jambo.
Tujambo bwana mtangazaji.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Mimi ni Fredi Mdeba, ninakuwa mratibu makamu wa shirika jipya la kiraia.
Naam. Bwana Fredi, makamu mratibu wa shirika jipya la kiraia, leo ni tarehe 31 Disemba ya mwaka 2024 kuelekea tarehe 1 ya mwaka 2025. Yaani jinsi tunavyoona hafla sikukuu hivi zinakuwa zinasherekea, watu wanajiandaa katika shamra za shauku ya kuweza kusherekea sikukuu ya mwaka kesho. Wewe kama mratibu wa shirika jipya la kiraia unawaambia kitu gani?
Asante. Acha kwanza tuende kutoa shukurani kwa Mungu ambaye ametuwezesha tangu tulipoanza mwaka huu wa 2024. Tumeanza tangu le premier na leo tunakuwa le 31 ambapo tunaenda kuaga mwaka huu. Donc tunaanza hesabu masaa pour que tulage mwaka ya 2024 na hapo kesho tunaenda kuanza mwaka wa 2025. Na cha pili, acha twende kutoa merve, tutakie wakazi wote wa Fizi, Mwenga, Walungu na Uvira mwaka mpya wa 2025 kwa sababu kufika siku ya leo si kwa kawaida, si kwa kawaida, maana wengi wamefariki, wengi wako katika vitanda vya hospitalini na wengine wanalazwa katika machumba za maombi, lakini sisi ni wazima. Tunaona kabisa watu wanasherekea anguma kabisa ya watu ambao wanaenda kuandaandaa mwaka mpya. Na mimi kama vile mratibu naweza kusema ya kwamba ni kweli tumepitia mambo mengi katika vile yetu ya Uvira na tarafa, tumepitia mambo mengi sana, lakini Mungu amekuwa upande wetu, ingawaje magumu ambayo tumeyapitia, lakini tunaenda kuona ya kwamba watu wanasherekea sana ingawaje matatizo. Na hatuta aussi kusaulika kuprofiter kulancer un message vibra kwa watu ambao watasherekea kesho. Tunajua ya kwamba tunabakia na masaa madogo pour que tuingie kwenye mwaka mpya. Tunatoa tafadhali surtout kwa wamontar, kwa bajajiste na wengine wa shofere wote. Tunajua ni kweli kesho tunasherekea, lakini katika kusherekea kunakuwa pia matatizo. Kama furaha iko mingi, ni lazima kuangalia namna gani tunaweza kulinda ile furaha pour que kesho kusikue matatizo. Donc kuwenye wako na watoto, kuwenye watu wakubwa, tuangalie namna gani tutacélébrer victoire yetu ya kesho ama nouvel an, mwaka mpya ambao tutaipokea kesho. Yani tunabakia na masaa madogo. Tunatakia wamama, wababa, vijana, watoto bonne année na mwaka mpya kabisa.
Naam, huyu alikuwa ni bwana mratibu, lakini unaona jinsi gani foleni ilipo mpaka sometime tunakuwa unagongwa gongwa na watu baadhi kutoka huku na kule, na sio tu kwenye kata hapa ambapo tupo kati Rombe de, lakini kutoka sehemu mbalimbali zote wanakuja kutafuta bidhaa yao. Wanasema walikosewa siku zote, lakini labda leo walikuwa wamefanyikiwa na wamekuja bado hawajanunua, wanakuja kwetu. Tumesherekea hivi, tuandikie kwenye session comments hapo chini utuambie kwenu pia mmesherekea vipi. Bwana mratibu, nashukuru sana, na mimi pia nakutakia heri ya mwaka mpya pamoja na Uvira News TV.
Asante, na mimi nawatakia mwaka mpya kwa wa journaliste ambao mnakuwa mkifanya kazi hiki, paske haiko kazi, haiko rahisi. Meme mnajitolea, wengine wako katika kutafuta namna gani wanaweza pata chakula ya watoto, waangalie mavazi kama gisi unaona kila mtu anapita pita kwa kutafuta, kwa kuandaa, kwa kufanya maandalizi, lakini nyinyi mmejitolea kwa kuja mnatafuta information kuangalia namna gani watu wamesherekea.
Naam.
Mungu awabariki na tunawatakia pia watu wote mwaka mpya, bonne année ya 2025. Mungu atubariki, tuianze kesho na tutena tuimalize kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Naam, gisi anavyosema hivyo tumezipokea, lakini wanasema hivi hatutoishia hapa. Nous allons continuer mpaka pale ambapo tutakapofika, nakwambia Uvira katikati. Bonane kwetu imesherekewa hivyo, naitwa hivyo mwaka mpya. Njoo pamoja nami AOG Moses Majaga hapo nyuma ya kamera, bado tunaendelea kukuletea habari za hapa na pale na kukujuza, maana ni haki yako mtazamaji wetu uweze kuwa najua vile vitu ambavyo vinavyoendelea katika mji na tarafa la Uvira. Hapa tunakuja kwa kina mama ambao wanauza samaki, jinsi mnavyoona hapo hivyo, huku nikikaa nao waweze kutuambia jambo mama.
Jambo sana mama.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Wivine Mulungula.
Da Wivine Mlungula. Tunakuja hapa Sini TV na kwa lengo ya kuweza kuwajulisha watu wenye kututizama mida kama na hii ulimwenguni kote, wajue labda mwaka jana imepitaje na hii mnajiandaa vipi kwa sababu ya sikukuu za mwaka mpya.
Mwaka jana mwaka ilipika salama kabisa. Mungu ametubariki kwa biashara, tuko afanza hapa tukajaliwa. Watoto wakapata mavazi ya kuvaa, tukapata na chakula ya kula, na hivi tuko na sherekea sikukuu ya mwaka mpya.
Na mnawaambia nini wenye kutizama saa hizi Uvira News TV kuhusiana na sherehe hizi?
Uvira haya vraiment mambo inaenda sambamba. Mambo ni wali wali. Tuko na sherekea sikukuu njema, tunataji enjoy baadaye, tukule manyama, ha? Uvira ni Uvira kabisa, vitu vinaenda sambamba. Asante sana.
Tuko tu hapa kwa wachuuzi wa samaki. Mama jambo.
Jambo baba.
Naam, kwa majina unaitwa nani mama?
Bifeza.
Bifeza, naona unauza samaki, mzaji wa samaki sana. Tuambie sikukuu za mwaka mpya umejiandaa vipi wewe na familia?
Mimi najiandaa vizuri, ninauza biashara yangu, napata riski, nauza watoto wangu nguo za fete, na kesho natayarisha nitoke na watoto wangu, nende nikauzie soda wa enjoy.
Naam. Na kesho utapata nafasi ya kuja kuuzisha au ni nafasi ya kukaa na familia?
Hapana, kesho ni siku ya kuikala na familia, unawatayarisha watoto chakula, baadaye mnatoka nao.
Naam. Asante Uvira News TV, tuko pamoja. Ni siku ya kuandalia watoto chakula, kukaa nyumbani. Wazazi wanasema hakuna kuchuza, waweze kuenjoy na familia. Lakini kuwa nami mwanzo mwisho. Tunaelekea sehemu Uvakati. Umeona jinsi gani pamechangamka, yani foleni ni kama yote kabisa. Hapa ni Uvira News TV. Tuelekee basi sehemu nyingine. Asante. Be ready. Kama jinsi nilivyokuambia, wajanja wa mjini ni hapa sasa, baada ya kutoka huko kwenye wamama wachuuzi tofauti tofauti, lakini leo tunafika tena hapa sasa hivi. Sasa hivi tunaingia hapa kwenye salon, uone wadada wakali, peace kali zilivyojiandaa kwa ajili ya kesho. Kwanza wanaanza leo, kesho. Yani sijui mpenzi wako mnaenda wapi nyie jamani, njooni pamoja mweze muenjoy hapa katikati, unapigwa kitu kikubwa sana. Jambo, vipi?
Jambo.
Uko fresh?
Poa. Ya.
Na kwa majina unaitwa nani?
Mariamu.
Mariam. Dameri, sijui umejiandaa vipi na sikukuu ya mwaka mpya ambayo tutakuja kuianza kesho rasmi?
Namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha salama, na tunashukuru Mungu pia sisi sote tuko salama hapa, tunamshukuru Mungu sana.
Naam, Dameri, hapa kwenye salon Wasafi wewe ni kama nani?
Mimi ni mtumishi, ni mfanyakazi wa hapa tu. Ya. Mfanyakazi.
Naam, yani ndio umeshatengeneza watoto wana Kuna wakubwa pia.
Ya, hawa wakubwa pia, ya nishatengeneza wakubwa, watoto, yani natengeneza kila mtu, mtoto mkubwa.
Na sikukuu unajua hela maokoto shazi, naona hata moja unazo hapo.
Si moja najua naanza kuhesabu hesabu hivi hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yaani pesa kiukweli namshukuru Mungu na hiki kidogo tu kwanza.
Naam. Asante sana, alikuwa ni Dameri, dada wa misuko. Ukitaka visuko vikubwa vikali sana, sasa tunakuja unakuja unapata. Unaona wateja ni wengi. Sasa wafundi ni wengi. Dada samani vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Furaha.
Dada Happy Furaha. Na hapa kwenye saluni Wasafi tunaona mnafanya harakati. Tuambie maokoto shazi? Pesa zimeingia?
Ndiyo.
Na labda utakie watu watatu wanne heri ya mwaka mpya.
Ndiyo.
Unamtakia nani na nani heri ya mwaka mpya?
Namtakia Sifa, namtakia Mariamu.
Na basi. Naam, basi Uvira News TV tuko saluni Wasafi, lakini hatuishii hapa nje. Tunaingia ndani kwa sababu tukianza hatumalizi. Saluni Wasafi leo tumekuja kuwatembelea. Mnyama mwenyewe ni huyu hapa, Msafi mwenyewe, fresh bro. Naam, tuambie bana, Uvira News TV, watu wanataka kujua sikukuu hizi za mwaka mpya ambazo utakuja kesho hapa. Umejiandaa vipi? Na naona kabisa wateja wenu mnawafanyia service kalikali. Kwako imepita vipi?
Kwangu ni poa sana kabisa, nafurahi. Watu ni wengi wanajaa katika salon Wasafi kabisa, nafurahi sana.
Naam. Na wewe kwenye salon Wasafi hapa ni nani?
Mimi ni mtu kawaida tu, ni mtu kawaida kwa fere kama wengine tu, ila mimi ndo mwenye kampuni salon Wasafi. Yeah.
Yaani bosi kama bosi, yani bosi mkurugenzi mwenyewe salon Wasafi. Naona vijana wanafanya kali kali kweli, wigi zinapigwa hapa akina dada leo. Kesho sijui unaenda wapi na mpenzi wako, labda utadamshi na familia yako, sijui unafanya kitu gani. Jambo dada.
Jambo.
Habari?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kiza.
Umependeza we.
Asante.
Wasafi Salon. Watakie watu watatu heri ya mwaka mpya. Watu watatu.
Watu watatu. Namtakia baba yangu akiwa Runingu.
Akiwa wapi? Yep.
Namtakia dadangu anaishi hapa Mlongwe. Namtakia dadangu mwingine ambaye anaishi Burundi.
Naam. Asante sana Salon Wasafi, na tunaenda kwa mtu wa mwisho ili mradi tuweze kumaliza hizi vitu hapa. Naam, jambo.
Tafiti jambo.
Na mbona una furaha sana, bashasha nyingi, furaha nyingi ya.
Basi kufikia mwaka mpya ni vineno baba.
Na kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mwangaza Like.
Naam, Mwangaza Light. Tuambie hapa kwenye Salon Wasafi wewe ni kama nani?
Mimi ni kama mpodoaji maarufu.
Yaani makeup, unafanya nini? Wanaitwa makeup hair.
Mekapeze.
Ya, sawa, asante sana. Na watakie watu watatu, watakie mwaka heri ya mwaka mpya kama watapata fursa kufikia kesho.
Namtakia mama yangu kipenzi Ivone Fikiri. Namtakia rafiki yangu kipenzi Darizo heri ya mwaka mpya, na nawatakia watu wote pamoja na mimi pia heri ya mwaka mpya.
Naam, wajanja mjini, saluni Wasafi hapa tunabandika kucha, tunafanya kila kitu, wanatengeneza hadi wigi, unakuja unapatia hapa. Kuna wadada wakali piskali ambao wanajishughulisha na kazi hizo na vijana ambao wana kazi hizo wanazifahamu sana. Lakini ni katika ile ile nafasi yetu ya kuweza kujuza, tumeona masista du, mabrother wanavyofanya kazi zao hapa kwenye salon Wasafi. Niite AOG Moses Majaga Yope. Tunasogea heri ya mwaka mpya. Kama unatufuata tuandikie kwenye session comment hapo. Kwenu mmesherekea, mnaandaa vipi kusherekea tarehe 1 ambayo ni kesho, mwaka 2025. Naam, jambo.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Naam, kwa majina unaitwa nani mzee? Tuko katika hali ya kuweza kutaka kuwajuza watu wenye kutufata nje ya nchi, watu wa Uvira ambao wanaishi sasa wapo tena Uvira, kuwaonesha jinsi gani wameshipata kusherekea, wamepata kusherekea sherehe za mwaka mpya ambazo zitakazofanyika hiyo kesho rasmi tarehe 1 za mwaka 2025. Sijui umejipanga vipi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa kwa jina la Pasteur Kashindi Kingakati. Na mimi hapa kwenye soko na kwenye napatikana, nilikuja tu kuangalia gisi watu wako shamra shamra kwa kuandaa vitu vya sherehe ya kesho ya bonne année kwa Kiswahili mu lugha ya Kifaransa.
Kweli tuko na furaha kubwa sana, tuko na furaha kubwa sana kwa kuwa hii sherehe ya le 1er janvier 2025 ni sherehe yenye nafurahisha sana par rapport na zingine masherehe zenye zilipitaka. Hii ni sherehe yenye malgré watu vraiment biko mu souffrance, mafuriko inapita zaidi inapiga raia yangu, lakini ninafurahi sana kwa gisi watu vraiment walijitahidi na préparation iko nzuri na sécurité iko full. Service za renseignement militaire et renseignement civil na en collaboration na raia nzima vraiment wanajitahidi kushimamisha usalama kudumu. Ni vizuri sana, naona sherehe itapita vizuri kadiri gisi naona, na naona niko hapa sokoni, niko na mwanangu, tuko tunatembea tembea kwa kuangalia gisi tutawaandalia sherehe yao.
Naam, na wewe kama baba wa familia unawatakia watu wa Uvira sherehe hii wapitie namna gani?
Ndio, la kwanza natakia watu wa Uvira sherehe njema, washerekea vizuri pamoja na Mungu. Mungu awalinde, na nikiambia zaidi zaidi wazazi wetu wa Uvira, kwa sababu ile siku ya sherehe Uvira tunakuwa na tabia moja, tunaachaka watoto laisser aller sana, na wakati unaona Uvira tuko na shida kubwa ya barabara, tuko na mapikipiki ni nyingi sana, na wale wenye kutembeza ile mapikipiki ni watu wenye hawafundishwi gisi ya kutembeza pikipiki. Huko unaenda kuta pikipiki moja inabeba zaidi ya watoto 6, 7, unakuta bajaji moja inajaza pembeni na nje, ile iko natukera sana. Ningetoa shauri kwa wazazi wote wa Uvira wenye wanafata hii TV yetu, hii Uvira News TV, vraiment walinde watoto vizuri, walinde watoto vizuri, watoto wasitembee hovyo hovyo. Pia benzetu wa bajajiste wa montari waangalie gisi watakadirisha kwa kutembeza mapikipiki zao wakati watakuwa wiko wanasherekea sherehe kubwa ya 2025 janvier. Ile itafurahisha sana.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV. Hapa tupo sokoni kati, soko kuu la Zairwa. Jinsi unavyoona watu wakipita huku na kule, ni katika zile shamra za kuweza kusherekea pamoja na watoto. Naam.
Gisa na sherehe.
Jambo mama. Habari?
Nzuri.
Naam, sisi ni Uvira News TV, tumekuja hapa, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Clemence.
Da Clemence, tunaona uko sokoni kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya mwaka mpya ambayo tutasherehekea kesho. Umejiandaa vipi na familia?
Na tu tunashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa tunaki wazima hata si wote.
Naam.
Na ingine tu tunamshukuru tu Mungu kisha tupata tu pumuzi tu kwanza. Ndio tu ya maana kwanza.
Naam, waambie watakie watu watatu hapo Uvira News TV, watakie heri ya mwaka mpya.
Kwamba natakia mama yangu siku njema, kaka yangu na wadogo zangu kwa hiyo.
Naam, asante sana Uvira News TV. Tupo soko kuu, soko Zairwa, soko Kongole, ambapo tunaendelea kukujuza yale ambayo yanayojiri kwa watu tofauti tofauti, raia ambao wamejishughulisha na mwaka mpya kuweza kusherekea pamoja na Uvira News TV. Bwana vipi?
Salama.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Zani Grey.
Na Bwana Zani Grey, hapa tunaona uko kwenye duka kubwa sana unauza vitu tofauti tofauti. Tuambie ili mradi watu waweze kujua sikukuu hii ya mwaka mpya mmefanyikiwa nyinyi wachuuzi wa nguo.
Sie tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nani ile 31 Desembre. Tunashukuru Mungu gisi tunaoshaka kila siku, haiko ndio tunaosha leo. Leo tunaosha make kwa wingi, tunaosha make ba mingi mingi wanakuya wanatununulia na wengine wanaiba vya vile.
Na labda uweze kuwapatia watu wanne watano kuwatakia sikukuu ya heri ya mwaka mpya, labda wateja wenu ambao wanapenda sana kuja kununulieni nguo.
Mtu wa kwanza na msukumia kwanza salamu kwa Engineer Sengol Suleiman, na mtu wa pili namsukumia Miraj Kabenga, na watatu ni Robert Selemani.
Na wote unawatakia nini kwa ujumla wa watu ambao wanatufuata Uvira News TV mida kama na hii?
Nawatakia heri ya mwaka mpya kabisa.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji, mlikuwa nasi mwanzo hadi mwisho katika kipindi chenu Tujuze, kipindi ambacho kinapeperushwa hapa Uvira News TV. Nami Abubakari Kashindi Kamwanya tulipata kukuonesha na kujua yale ambayo yamejiri kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya mwaka mpya ambao utakwenda kuadhimishwa hiyo kesho tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025.
Lakini usisahau kushare, kulike pia kusubscribe channel hii ya Uvira News TV. Nyuma ya kamera ni Moses Majaga Yope, nami watoto wa mjini wenye pumzi ndogo wananitaga OG, na sisi tunakutakia pamoja na Uvira News TV heri ya mwaka mpya popote pale upatikanapo ulimwenguni kote. Asante.
Unatazama Uvira News TV. Asante.